Viwanjani moja kwa moja basi tuelekee hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo mashindano ya shule za upili yanaendelea, haswa katika shule ile ya upili ya Kigumo ambapo nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Clement Masomo ambaye alikuwa tayari ashaanza kutuchorea taswira jinsi mambo yalivyo katika mashindano ya leo, siku ya leo. Uwanja ni wako Clement Masomo, mambo yakoje na wadau wanasemaje kuhusiana na mashindano haya, na pia iwapo una matokeo na matukio basi tupakulie chakula bwana.
Naam, shukran sana Jumaa. Ni kweli kwamba hapa katika, kama tu nilivyokuwa nimeanza kueleza, ni kwamba hapa michezo inaendelea. Tumeingia siku ya pili leo, na hii ni michezo ambayo itakuwa inakamilika hapo kesho, na wale ambao wataibuka washindi hapa watakuwa wakiwakilisha ukanda wa kati ya nchi katika mashindano ya kitaifa ambayo yatakuwa yanafanyika kule kaunti ya Kakamega katika shule ya upili ya wavulana ya Kakamega. Na kwa sasa tu kama nilivyokuwa nikikwambia ni kwamba mechi inayoendelea kwa sasa ni mchuano wa raga ya wachezaji 7 kila upande, ambapo sasa ni fainali hiyo ambayo inachezwa kwa sasa, ikiwa ni shule ya upili ya Alliance wanacheza dhidi ya shule ya upili ya Kiambu High, na hiyo ni moja tu kati ya mechi ambazo zimechezwa siku ya leo. Kuna mechi nyingi sana ambazo zimechezwa haswa upande wa soka. Mibabe wengine wameangushwa, mibabe wengine wamefuzu kucheza fainali, na atakayeibuka mshindi hapo kesho bila shaka ndiye atakayekuwa akiwakilisha ukanda huu wa kati. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na baadhi ya captains, coaches na hata walimu wa baadhi ya zile shule ambazo zimekuwa zikishiriki katika hii michezo. Tuanze nawe mwalimu, tueleze wewe unaitwa nani, mwalimu wa shule ipi, na kama shule yako imefuzu unahisi vipi?
Mimi ni mwalimu wa Kirangari High School, mwalimu mkuu principal, na nahisi vizuri kwa sababu huu ni mchango mkubwa ambao tumechangia wengi, walimu, wanafunzi wamejitolea mhanga kufanya mazoezi kwa muda uliopita, hata wakurugenzi wa shule vile vile wamechangia katika kuileta hii timu mahali imefikia. Kwa hivyo unaona raha kwamba tunacheza fainali kesho, na bila shaka tumejiandaa kushinda kesho
Mmejiandaa kushinda, na je, iwapo mtaibuka washindi katika hiyo fainali ambayo itakuwa inachezwa hapo kesho, je, mko tayari kwenda kuwakilisha ukanda wa kati katika yale mashindano ya kitaifa?
kabisa, kwa sababu timu tulizocheza nazo hazikuwa timu rahisi. Imechukua muda, imechukua bidii, na kwa hivyo tumejiandaa, na bila shaka tukifuzu kwenda fainali Kakamega, tutakuwa na wakati wa kuweza kurekebisha mambo ambayo yatakuwa yameibuka katika hatua hii. Asante.
Okay, shukran sana. Huyo ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kirangari. Karibia hapa coaches, tueleze jina lako nani, na je, mechi imekuwaje kufikia sasa, mmefuzu kucheza fainali kufikia sasa, unaweza sema hali imekuwa vipi?
Okay, kwa majina naitwa Dismas Osindi. Kama vile mwalimu mkuu alivyosema, vijana wako tayari na I think stopover ya mwisho itakuwa ni Kakamega, na I hope vijana wako tayari ama vipi? Vijana wako tayari, so pia tunashukuru pia mwalimu mkuu kwa support ambayo ametupatia na kila mmoja ambaye amecheza part yake kutufikisha mahali hapa.
Okay, shukran sana coach wa timu ya Kirangare. Karibia hapa coach wa Kiaga, tuzungumze na wewe. Mwenzako anasema kwamba stopover yao kama Kirangare ni Kakamega. Nyinyi ndio wapinzani wao hapo kesho kwenye fainali. Nyinyi mnasemaje? Angalia ile kamera uanze na jina lako.
Kwa majina yangu naitwa Mutahi James. Mimi ni mwalimu wa shule ya upili ya Kiaga na kocha wa timu ya Kiaga Soccer Boys, na tumecheza game ngumu leo na tuko na fainali kesho, na najua Kirangari ni timu mzuri, lakini vijana wamenihakikishia watajituma, na ikifikia siku ya kesho najua vijana watatupa ushindi. Ama ni aje vijana?
Okay, sawa, shukran sana mwalimu. Tuzungumze na wewe pia utueleze hali mchezo, unaweza sema kwamba tangu mlipoanza jana kufikia leo mmefuzu kucheza fainali, unaweza sema nini kuhusu mechi jinsi zilivyochezeshwa na wale hadi wasimamizi?
I believe everything has been in order, and our achievement is attributed to our hard work, and it has taken us time because last year we were eliminated in the county zonals, and we just try to give our best tomorrow.
Okay, shukran sana. Wacha niruhusu nizungumze na captain wa shule sasa wa timu ya Kiaga, utueleze mmeshiriki kutoka jana kufikia sasa, mnaenda kucheza fainali hapo kesho, mmejiandaa kivipi?
Kwa majina yangu ni Ernest Muriuki kutoka Kiaga, na tumejiandaa vizuri kwa fainali. Tumejiandaa vizuri kwa fainali ambapo tuna imani kuwa tutaibuka washindi. Naam.
Wale wapinzani wenu wa shule ya upili ya Kirangari kutoka Kiambu unawaambiaje?
Nawaambia wakuje kama wamejitayarisha, ambapo mechi itakuwa ngumu juu pia sisi ni wagumu.
Si rahisi wanavyotarajia.
Si rahisi.
Okay, shukran sana. Sawa, wacha nizungumze na coach sawa, nazungumza naye captain kidogo tu. Wacha nizungumze na wewe. Tulimezungumza awali, ulikuwa unatueleza kwamba hujafurahishwa na jinsi ya baadhi ya wale wasimamizi walivyokuwa wakisimamia hizi mechi. Je, ni malalamishi gani ambayo kwa mfano wewe kama coach wa timu ya Tetu High unaweza kuwa nayo?
Okay, kwa majina ni Peter Kimani, coach Tetu High, na malalamishi yetu ni ya kwamba marefari hawajakuwa fair, hawajafuata sheria ya soka na jinsi tulivyochezeshwa mchezo wa siku ya leo, tumekuwa na malalamishi mengi sana katika both teams. Kwa hivyo ningeomba management wa improve on that, ndiposa tuweze kucheza soka na ndiposa talanta ya vijana wetu zikuzwe kabisa. Yeah.
Lakini umeridhishwa na baadhi ya matokeo?
Hapana, sijarejeshiwa bado. Yes.
Okay, shukran sana. Tunatarajia kwamba labda wakati ujao mtaridhishwa na matokeo jinsi atakavyokuja. Tueleze jina lako, unaitwa nani, captain wa timu gani na unahisije wewe ni wa Kirangari, unahisije mnacheza fainali kesho?
Kwa majina naitwa Alan Mugweru kutoka Kirangari High School, Kiambu County. Si tunashukuru kwanza Mungu kwa kuwa amekuwa nasi kutoka tuanze. Bado nashukuru management ya shule, principal wetu wametusupport. Nashukuru pia county government na pia kama nilivyosema principal kwa kuwa na pia wachezaji wenzangu kwa kuwa hata tukiwa holiday walikubali tubaki shule tukatrain, na hiyo hard work ndio imetufikisha hapa. Kwa hivyo ningependa kueleza hard work, talent na Mungu tutaenda mbali. Naam.
Okay. Shukran sana. Bila shaka Hasani, umesikia tu kutoka kwa wale walimu, wale wakufunzi na hata wachezaji wenyewe wanasema kwamba wale ambao wamefuzu kucheza fainali hapo kesho wamejiandaa vilivyo, na kila mchezaji anasema kwamba yeye ako hapa kuhakikisha kwamba timu yake inafika katika viwango vya mwisho kabisa kuwakilisha ukanda wa kati katika yale mashindano ya kitaifa ambayo yatakuwa yanafanyika katika kaunti ya Kakamega mwezi wa Agosti. Kwa hivyo sisi hapa tutakuwa tukikita kambi hapa kesho kuhakikisha kwamba tunaletea watazamaji wetu matokeo moja kwa moja katika zile mechi za fainali ambazo zitakuwa zinachezwa hapa kutoka shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Kagumo, kaunti ya Nyeri. Jumaa.
Asante sana mwenzangu Clement Masomo. Nimesikia sikia tu kauli za wachezaji hapo, wakufunzi, walimu, wajua kila mambangozi huvuta upande wake. Kwa hivyo ni vizuri. Asante sana mwenzangu, tutakufuatilia hapo kesho mambo yatakuwa kuwaje katika mashindano hayo yanaendelea katika kaunti ya Nyeri, mashindano ya shule za upili ambayo yanaandaliwa katika shule hiyo ya upili ya Kagumo. Naam, sasa tulizindua kitengo kipya katika makala ya Zilizala Viwanjani, jua wachezaji wako, jua pia kutamka majina yao.